Asifiwe. Hapa ndipo sasa ndoa yetu inakaribia kuanza muda sio mrefu. Watu wa kutumbuiza wako hapa kama unavyoona. Mabibi harusi wako sasa hapo, baada ya kuingia
Haleluya, haleluya. Maana kwenye sherehe zaidi furaha ndio iongezeke. Haleluya.
wanapata nasaha na mchungaji.
Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe, hatua ambayo tumekwenda kufika. Sasa wakati huo pia, hebu niwakaribishe kwanza wageni wote. Majina naitwa Mchungaji ESSAU Mahundi, na pia kwa kusini ni mwangalizi wa haya makanisa Tanzania Pentecost Christ Church.
Huyu ndo askofu anayetuongozea ibada siku ya leo, askofu wetu wa TAG mkoa wa Ruvuma.
Haleluya. Kwa hiyo nimeokoka na mpenda Yesu. Ujana wangu wote umeishia kwa Yesu. Haleluya. Nimeokoka siku nyingi kidogo. Haleluya. Nina mke na watoto pia nina wajukuu. Haleluya. Ukiniona kama kijana kijana, kwa sababu kwa Yesu hatuzeeki. Haleluya. Mikono. Haleluya, haleluya.
Huyu mama mchungaji, mama askofu.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu atakulipa, usijali sana muda, kwa sababu tendo hili ni tendo ambalo la muhimu sana, tendo takatifu kwa Mungu wetu.
Bibi harusi na bwana harusi na wasimamizi wake wakiwa katika hali ya utulivu kabisa kama mnavyowaona wakimsikiliza askofu.
Kwa nashukuru kwamba tumeanza muda mzuri, tutamaliza mapema
Na hawa watu ambao wamefika hapa kanisani, wazazi wa binti ni upande huu, hawa wote ni wazazi wa binti.
ili kwamba tupishe vipindi vingine vitakapokwenda kufuata. Lakini ndoa haiunganishwi bila neno la Mungu.
Kwa upande huu namwona Mr.
Lazima iunganishwe na neno la Mungu.
Mligo, Renat, Lamano na wengine wako hapo.
Sema la Mungu, ambalo uhai wetu, neno la Mungu.
Namwona pale Renato Mligo pale nyuma.
Ndoa leo inahusu Oscar na Theodora, lakini pia inatuhusu wote, kwa wale ambao wapo kwenye ndoa na wengine wataingia kwenye ndoa.
Hizi upande huu tunaokwenda ni watu mchanganyiko, lakini pia na watoto kama hivi wamejaa kushuhudia ndoa hii leo.
Kwa hiyo ndoa ni mpango wa Mungu mwenyewe.
Ndugu mtazamaji, siku ambayo ilipendeza kwa mng'ao mzuri kabisa wa watu waliojaa kwa shangwe na vigeregere kama hivi.
Kwa hiyo ndoa mwanzilishi ni Mungu mwenyewe. Sasa niombe wanandoa pia, manake hili neno linaturekebisha na kutuweka sawa. Kwa hiyo nirudie tena Mwanzo ile 2:18. Bwana Mungu akasema, sio vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni, kila ndege wa angani, akamleta Adamu ili aone atawaiteje kila kiumbe hai. Jina aliloliita Adamu likawa ndilo jina lake.
Mchungaji Oscar Mahanga pamoja na mama mchungaji sasa hapo, kabla ya kufunga ndoa, kabla ya kuvishana pete, Theodora Longo, wakiwa kwenye utulivu na kutazama mbele kama hivi, wanatazama mbele yao, watu wamejaa kwa ajili ya kuwashuhudia wao siku kama ya leo.
Turuke pale twende kwenye 21 mstari unasema Bwana Mungu na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema sasa huyu ni kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Kama unavyoona watu kanisani wamejaa, kumependeza.
Kwa hiyo mwanamume akamwacha baba yake na mama yake, naye akaambatana na mkewe zote utakazoishi.
Hakuna kitu kama raha kama ndoa, kama watu wanavyojaa na kuja kukusindikiza.
Uko tayari kufanya hivyo? Ukiwa tayari utasema nitafanya hivyo.
Wako hapo sasa tayari kwa kutaka kuanza
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Haleluya, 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 haleluya.
viapo.
Nikuulize tena Theodora,
Wameanza namna hii viapo, upande wa baba tayari anakuja upande wa Theodora sasa.
wapenda kuona mwanamume huyu awe mume wako wa halali wa ndoa, ili akae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu?
Oscar Mahanga kashaapa, Theodora anaulizwa hapa tena na yeye,
Utamtii na kumheshimu, utamlinda na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na wengine wote utaepuka nao, kuwa na yeye peke yake siku zote za maisha yote. Kwamba utafanya hivyo, ukiwa tayari utasema nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Haleluya, jamani, shangilia Yesu.
Nakupokea wewe Theodora kuwa mke wangu wa halali
Theodora kuwa mke wangu wa halali niliyekuchagua,
niliyekuchagua,
wakiwa makini kabisa kumsikiliza
nikikuahidi mbele za Mungu
nikikuahidi mbele za Mungu
mchungaji askofu
na mashahidi hao kuwa nitakuwa nawe
na mashahidi hapa kuwa nitakuwa nawe
na kufuata yale wanayokuwa
siku zote
siku zote
wanaambiwa wayafuate.
kutoka leo, katika hali njema
kutoka leo, katika hali njema au mbaya,
au mbaya, katika utajiri
Mchungaji Oscar
katika utajiri
au maskini,
anaapa namna hii.
au maskini, katika ugonjwa au uzima, nitakupenda, nitakuheshimu, nitakulinda, nitakusaidia mpaka
katika ugonjwa au uzima, nitakupenda, nitakuheshimu, nitakulinda, nitakusaidia mpaka kifo Kitutenganishe.
Kitutenganishe.
Amina, shangilia jamani, haleluya.
Mimi Theodora na kupokea wewe kuwa mume
Na kupokea wewe kuwa mume wangu
Sasa ni
wangu
wa halali
upande wa binti pia kuapa
wa halali niliyekuchagua, nikiahidi mbele za Mungu na mashahidi hawa, nitakulinda nawe siku zote, nawe siku zote, kutoka leo,
niliyekuchagua, nikiahidi mbele za Mungu na mashahidi hawa kuwa nitakulinda nawe siku zote, nawe siku zote kutoka leo, katika hali njema
katika hali njema ama mbaya, katika utajiri au maskini, katika ugonjwa au uzima, nitakupenda, nitakuheshimu, nitakulinda, nitakusaidia mpaka kifo kitutenganishe.
ama mbaya, katika utajiri au maskini, katika ugonjwa au uzima, nitakupenda, nitakuheshimu, nitakulinda, nitakusaidia mpaka kifo kitutenganishe. Haleluya jamani, shangilia Yesu. Haleluya, haleluya. Hii pete
namna hii.
Pete hii
kuwa ishara
Viapo vinaendelea,
kuwa ishara kwamba wewe ni mke wangu wa halali niliyekuchagua, pia kuwa kama muhuri wa ahadi yetu ya kupendana bila kukoma na uaminifu.
kwamba wewe ni mke wangu wa halali niliyekuchagua, pia kuwa kama muhuri wa ahadi yetu ya kupendana bila kukoma na uaminifu. Amina.
Amen.
Kwa hiyo utambika hiyo pete
viapo vya pete.
kwenye mkono ambao unaotakiwa kuna mishale.
Sasa anakwenda kuvesha pete namna hii taratibu kabisa. Ehe, 1, 2, 3.
Makofi.
Yes. Hapo ndoa inakwenda kukamilika sasa.
Amina. Asante. Weza tu kusimama. Pia Dorcas utashika pete.
Baba akamaliza, mchungaji Oscar amemaliza, anakuja sasa
Theodora,
Mimi
mama mchungaji mtarajiwa
mimi Theodora
Theodora
ambaye sasa yupo kwenye kiapo hapo.
ninakukupa hiyo pete
ninakupa hii pete
wewe kuwa ishara kwamba wewe ni mume wangu wa halali niliyekuchagua, pia kuwa kama muhuri kwa ahadi yetu ya kupendana bila kukoma na uaminifu.
wewe kuwa ishara ya kwamba wewe ni mume wangu wa halali niliyekuchagua kuwa muhuri kwa ahadi yetu ya kupendana bila kukoma na uaminifu.
Amina. Haleluya, shangilia tena.
Safi kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Ni zamu sasa ya kuvesha pete, ishara ya kubeba msalaba wa ndoa namna hii.
Haleluya, haleluya.
Theodora amekuwa mama mchungaji rasmi sasa, amekuwa ndiye mke halisi wa Oscar Mahanga, wa mchungaji Oscar Mahanga.
Kwa hiyo haleluya, hata natamka tu, Oscar, mtunze mwanamke huyu kwa upendo wa ndoa.
Kama hivi
Unaona, ujitahidi sana kuishi katika Bwana kiasi kwamba hakutakuwepo neno au tendo lolote ambalo litamfanya yeye kuumia moyoni kwa uchungu, macho yake kulowa machozi. Bwana asifiwe sana. Bibi harusi, nafikiri kwamba ni hivyo hivyo, ni kwamba inakulazimu kutunza, jitahidi sana kutunza uungwana wako wa moyo mwema na tabia njema. Mwanamume huyu atazamapo uzuri wako asiguswe na kuhisi wema, aguswe kuhisi wema wa moyo wako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nafikiri baada ya hayo, nafikiri ndo tunakwenda kuhitimisha. Haleluya, tunakwenda kuhitimisha. Mkaishi katika hayo na hivyo viapo na maagano hayo, ndipo mtakwenda kumwona Mungu. Haleluya. Baada ya kusema hayo, niombe sasa, mtanitizama hapo, mtapiga magoti, tuombe baraka. Tuombe baraka wote, sawa madhabahu.
hayawi hayawi sasa yamekuwa ni muda sasa wa kuita wachungaji wamfanyie maombi, wawabariki, wabarikiwe na ndoa yao kama hivi.
Amina. Kwa niombe wachungaji, Mungu mbingu na nchi, uliyetunganisha uliunganisha ndoa, ukasema mwanadamu asiweze kwenda kuwatenganisha.
Hizi ndio taratibu
Yesu Kristo ukabariki maisha yao ya ndoa, tunawachia baraka Mungu wazima, ukidumisha hiyo ndoa Bwana, na katika maisha kwao, ninawakabidhi kwako Mungu wazima, wakatoke Mungu wazima vichwa katika uzao wao, kawape na uzao Bwana unaokuja wewe Bwana, wakawe vichwa pia Bwana, kawape amani na utulivu na mwongozo wote.
za wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio taratibu hizi. Sema tena, Bwana Yesu asifiwe sana.
Baba, asante na kushukuru kwa ajili ya Yote Mungu wazima wanapokwenda kuhitimisha safari yao ndefu ya uchumba, wamekufa katika jina la Yesu. Tunaomba na kushukuru, tunaomba na kuamini kupitia jina la Yesu tunasema amina.
Ni maombi ya kubariki ndoa
Haleluya, shangilia Yesu.
namna hii.
Bwana ametenda jema kabisa kabisa.
Asante sana, amina, amina.
Haleluya, haleluya.
Mbarikiwe wachungaji, mbarikiwe wachungaji.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Mchungaji Askofu
Ni mume na mke pamoja katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Esau Mahundi
Haleluya. Ndoa imeshakwenda kufungwa.
anaendelea na kazi yake na ndoa sasa imekamilika.
Haleluya. Hebu shangilia Yesu, tuombe na kuambia haleluya, haleluya.
Amina, amina, mbarikiwe.
Wameshinda adui mpaka wamekwenda.
Shangwe na vigelegele kama hivi. Kwaya inaendelea, kwaya wanaendelea hapo kutumbuiza kwa nyimbo nzuri. Wasikiliza tena hawa wanakwaya. Wakati huo wanakwaya wanapokuwa wanaendelea, mchungaji Oscar anakwenda kusaini pale mbele. Ukiangalia kwa makini, amekwenda kusaini cheti cha ndoa akiwa na mume na mke, wanakwenda kuchukua uthibitisho hati ya ndoa.
Twapeni pongezi kwa kushinda ya ujana, mmeshinda ya ujana, mmeshinda ya ujana.
Hawa ni waimbaji pia wa EAGT
Twapeni pongezi kwa kushinda ya ujana, mmeshinda ya dunia na vita mmemaliza.
London, na wengine wametokea kule Ruiko Madizini.
Twapeni pongezi kwa kushinda ya ujana, mmeshinda kanisa, mmeleta heshima, mmeleta heshima, mmeleta heshima. Ndoa ni baraka. Kwangu mimi mateke, maombi ni silaha katika ndoa yenu. Ndoa haijengwi kwangu mimi mateke, ndoa inajengwa kwa maombi basi tu. Ndoa haijengwi kwangu mimi mateke, maombi ni silaha katika ndoa yenu.
Bibi harusi na bwana harusi sasa wamekwenda kusaini pale na wanaimbiwa nyimbo nzuri kabisa kama unavyosikia. Wazazi, mama mzazi wa Theodora na dada yake hao hapa mbele umewaona.
Kuja wapungie tu mkono mmoja hivi.
Sasa tayari wamesha saini, wanaonyesha moja kwa moja
Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo uthibitisho wa vyeti wamekwenda kuhitimisha. Nafikiri mpaka hapo tumekwenda kuhitimisha zoezi letu, limekwenda kuisha.
sahihi zao za ndoa zao. Hivyo ndio vyeti vya ndoa sasa.
Jina la Bwana liweze kwenda kubarikiwa. Haleluya, haleluya. Tufunike macho watu wote kuheshimu Mungu.
Wanarudi kuketi ili ratiba zingine ziendelee.
Funika macho tuombe. Baba yetu na Mungu.
Hapa tupo ukumbini baada ya kumaliza masuala ya ufungaji wa ndoa kwenye kanisa la EAGT kule London. Hapa ni ukumbi wa makumbusho Songea, nyuma ya Songea Club. Hapa wachungaji kama unavyoona meza zimechafuka, watu wanasherehekea namna hii baada ya kufika katika ukumbi huu wa makumbusho na kufanya tafrija fupi baada ya kutoka kanisani, wakiwa watu bado wanaendelea kuingia.
Asante studio. Asante sana studio. Sherehe safi. Tumefurahi pamoja.
Hapa ndio kuingia na kuanza sherehe fupi.
Tumecheza pamoja. Hakika siku ya leo ni maalum sana. Makofi la ukumbi watakaofuatia ni wasimamizi ambao wao tumewapa jukumu kubwa la kuwachunga watoto kiroho na kiimani.
Tunaendelea kuangalia ukumbi jinsi ulivyokaa vizuri, umependeza. Mziki na vijana wa mziki wako hapa namna hii, lakini pia upande huu ni wazazi wa kiume wako upande huu tena, tunaangalia hapa wako wametulia.
Kwa niombe basi kwa heshima kubwa wasimamizi popote pale mlipo, maharusi waendelee kutusubiri. Wao leo ni siku yao, kwa hiyo wataingia mwishoni kabisa. Wageni waliko, naomba tusimame rasmi kwa ajili ya kuwapokea wasimamizi tafadhali.
Wakati tunazidi kusubiri watu waingie ukumbini, na sisi tumekuwa tumewahi kuingia kwa ajili ya kuendelea kusherehesha.
Wageni waliko, tafadhali tunaomba tusimame. Wasimamizi, hakikisheni ukumbi utakapoingia mwizi kofi na vigelegele tafadhali. Mimi na wewe hatujui wasimamizi wataingia.
MC kaita wale wasindikizaji wa bwana harusi na bibi harusi au wasimamizi au walezi namna hii, mtu na mumewe hapo.
Makofi na vigelegele kwao. Kamata studio, kamata studio, kamata studio. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana,
Amen. Nini maana ya Bwana Yesu asifiwe? Ndio. Ndoa ni mpaka ukiona ndoa inakuja kukamilika ujue kwamba ilikuwa sio jambo rahisi. Makofi na vigelegele. Wasimamizi tafadhali sogeni pale rasmi kwa ajili ya kuwapokea maharusi. Chapa mashine studio.
kwenda kuketi sasa.
Kamata mashine studio.
Theodora Mke wa Oscar, mchungaji Oscar na mama mchungaji wanaingia sasa.
Hata studio mashine, niseme nisiseme? Mzee, mbona kama unaogopa ogopa? Ni mke wako huyo. Huyo sio mchumba wako, huyo ni mke wako, si ndio?
Tazama taratibu kabisa kwa upendo.
Ukiweza kumnyakua mnyakue, ukiweza kuzungushana naye zungushana naye, ili mradi mfike kwenye eneo letu la ukumbi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ikiwa nafasi ni ya kwenu, tafadhali studio niletee maharusi, twende.
Tazama walivyofanana kwa mara ya kwanza kushikana mikono mbele za watu. Ujue ndoa ni kipengele bwana. Siku kama ya leo unaweza ukawa unashinda unasaisha tu kipengele kweli kweli. Mama mchungaji na mchungaji hapo namna hii.
Maharusi safi, tumewaona tujawaona, wamependeza, wamependeza.
Asante sana, wameshafika wamekaa sehemu yao.
Niseme nisiseme? Watu wengi wanatamani kujua bwana harusi ana furaha kiasi gani. Unaweza ukampa maiki. Niseme nisiseme? Natamani nimuulize bibi harusi, alitarajia ipo siku tutakuja kufanya shughuli kwenye ukumbi kama huu?
Yaani kama naota vile.
Makofi na vigelegele kwao. Swali la kurudi kwenye viti vyetu ili tuweze kuketi tafadhali.
Kama unavyomsikia bibi harusi
Wageni waliko turudi kwenye viti vyetu tafadhali.
hajaamini kabisa siku kama hii kwake inaweza ikawa, kwa maana hakujua. Lakini pia kuna zoezi moja la kumvesha suti bwana yake mbele ya watu, kuona ni kweli anaweza kamudu kumvesha.
Hilo ni zoezi moja muhimu sana.
Ni mojawapo ya vionjo vya MC namna hii, kuchangamsha watu na ukumbi uchangamke.
Studio. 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 Kuna watu wanatamani kama na wao ndoa yao iwe leo, si ndio jamani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa jinsi walivyokuwa makini kuangalia, niseme nisiseme?
Sema amina, amina. Mchungaji Oscar kawa na mama mchungaji sasa.
Jamani, mama ana heshima, binti mmempata. Makofi na vigelegele.
Mama mchungaji akiwa anamvisha vizuri namna hii.
Asante sana.
Amina, amina.
Niombe sasa, tunacheza pamoja, au sio wana Simba?
Wakati mambo yanaendelea, shangwe na vigeregere, hapakupoa, palizidi kuchangamka kama unavyoona. Asante sana Mama Mligo, unamwona hapo na watu wengine.
Studio. Niseme nisiseme?
Yesu Mponsi unamwona pale.
Sijawahi kuona kamati imechangamka kama hiyo. Hongereni sana.
Ya
Lakini wanayanga poleni sana, mwaka mzima hamjacheza.
wazazi ni hawa, Mr. Mligo na wazazi kutoka Njombe.
Warudishe DJ, warudishe, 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 twende. Wanarudi, wanarudi, wanarudi.
Hapo kuna wanakamati, hapa kuna wachungaji na askofu. Wakati ule wa shares, ikiwa bwana harusi, bibi harusi na wasimamizi. Hapa uzazi wa kiume wakiwa wanaselebuka kidogo.
Asante sana studio. Wageni waliko wameendana wajaendana.
Wazazi upande wa kiume wamejipatia mke.
Makofi mengi sana na vigelegele.
Wakati sasa wa kunyweshana
Wakati huu tunakwenda kufanya zoezi hili muhimu sana.
champagne namna hii.
Kila mmoja atakapokuwa anamnywesha mwenzake amwambie maneno yafuatayo kwamba iwe isiwe, hakuna kututenganisha kwenye dunia. Bibi harusi utamnywesha mume wako na mume wako utakisha anamnywesha mke wake kwa utaratibu wa kila mmoja anaopenda. Hii ni kwa nafasi ya upendeleo, na atakayeshindwa 50,000 pale mezani.
Maisha ni safari na hatua. Hii ni hatua kubwa sana katika maisha, kama alivyosema mchungaji vile, ni hatua kubwa sana, huwa haiwezi kurudiwa isipokuwa mmoja akiwa ametoweka. Baada ya kufariki mmojawapo, labda unaweza ukarudia, lakini hiyo hairudiwi. Yani ukiwa umekosea, umekosea, na ukiwa umekosea huwezi kusema nitairudia.
Pamoja na mambo mengine yote, na kuahidi mke wangu nitakununulia pete ya dhahabu. Makofi na vigelegele. Lakini wakati huo ujue kwamba una mitihani miwili, anaweza akakubali au akakataa.
Ndoa ya Kikristo sio ya Kiislamu.
Kazi unayo.
Eti leo utafanya, kesho utafanya tena.
Mimi naona hatujui. Anza kumwita kwanza mke wako, sema
Ukioa mara moja kwa Mkristo umeoa.
makofi na vigelegele kwake.
Waislamu utaoa zaidi ya mara mbili.
Niseme nisiseme? Jamani, leo ndio kwa mara ya kwanza anaanza kuita mke toka uumbwe ulimwenguni. Makofi na vigelegele kwake. Kwa hiyo inawezekana likawa neno moja gumu sana kuweza kulielewa, lakini kuanzia sasa inatakiwa uanze kulizoea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Usione kama vile anachokifanya kigugumizi hapo.
Sawa?
Ni moja ya vionjo vya MC.
Mke wangu tunataka tujue ataitikaje.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna kitu tunataka tuangalie hapo tafadhali.
Swali gumu sana, ingelikuwa ni wewe hayo unayosikia, useme utamfanyia nini?
Makofi na vigelegele kwao.
Swali jepesi lakini ni gumu.
Tuanze kusikia ahadi. Unamwahidi nini mke wako mbele ya wachungaji na watumishi wa Mungu walioko mahali hapa?
Useme utamfanyia nini mkeo?
Alafu tujue atakubali au atakataa.
Nitakununulia gari.
Mimi kikubwa ambacho
Kwa mimi ningechagua
mke wangu ni kumpenda sana bila kumwacha yeyote.
kwamba nitakujengea ghorofa.
Makofi na vigelegele kwake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tafadhali. Keki safi. Wageni waliko tupo.
Mkate wa keki.
Vijana wetu jioni ya leo wakati wanatukatia keki yetu ikiwa kama ishara ya upendo na amani. Wakati wanashusha keki kisu chetu watashusha kwa steji tatu. Steji ya kwanza watamwambia Mungu asante. Steji ya pili watasema kwamba mimi na wewe Mwenyezi Mungu atujalie tuishi maisha marefu, na steji ya tatu watasema tuwapate watoto walio wema na wenye maadili.
Huu ni wakati sasa wa kukata keki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Makofi na vigelegele kwao tafadhali. Karibuni kwa ajili ya zoezi la keki.
Amina, amina, amina.
Makofi na vigelegele kwao.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante studio. Asante studio. Watumishi wa Mungu wageni. Keki. Studio location kwako tafadhali.
Ya muda kulisha keki namna hii.
Makofi na vigelegele kwao.
Kumbuka matukio, nimechukua matukio muhimu tupo.
Asante sana.
Wako Andrew Malanga wa UDF Daycare.
Asante sana.
Karibu sana YouTube.